2024. Tumejipanga, tumejiamini, tuko vizuri kakangu, tuko fire kwa kweli, hatuna masia hata kidogo, hatuna mchezo mchezo. Simba tunajiamini. Ukiwa mnyama Simba lazima ujiamini kakaangu. Mungu tukatupa bahati, tumeitwa Simba Sports. Lazima uenjoy kaka. Sio mikanda mbili. Kikosi imara, kikosi bora, wachezaji wajitume, mpira umebadilika. Nafikiri mwenyewe unaona, hata ukiangalia mataifa Afrika unaona watu wanajigonga, watu wanatumana, watu wanapambana. Ndio ilivyo, lazima watu wapambane, lazima watu wajitume. Mchezaji tulomleta Simba Sports lazima kabisa yule mnyama amvaa. Kwa mnyama Simba masiala. Hatuna lele mama. Na leo kimesaidia Wakristo wenzangu, baadhi ya wachezaji walikuwa wengi, hao walikuwa wanakula hata goli 25 mpaka 20 kaka. Kwa kweli usajili huu wa dirisha dogo hatujapepesa macho, tumefanya. Viongozi wangu kwa kweli nawashukuru sana, wamefanya kitu sahihi. Naona kabisa tunakuendea huko, wako watu watakula za kutosha. Nafikiri leo tuliamua kama kufanya mazoezi bila Benchikha, amna kocha Afrika. Ni kocha mwenye weledi wa hali ya juu na kocha mwenye gharama. Ukipiga mahesabu makocha wote walikuwepo katika ligi yetu hapa mpaka Zanzibar, ukiwachanganya gharama zao bado hazijamfikia gharama za Benchikha kakangu. Hela nyingi sana. Hujafanya masiala safari hii tuko serious, hatuna masiala hata kidogo. Tukimtanguliza Mungu lolote linawezekana. Ndio maana ubao tulikuwa hatuna ngao hisani, tumeenda kuchukua Tanga. Kwa kila kombe ambalo wenzetu walikuwa wanachukua na wengine wengine, yote tunawapola, hatuwaachii, tunawapola, tumejipanga, tuko serious, hatuna masiala. Nachoambia wana Simba zangu, tusikate tamaa, dua na sala ndio kila kitu, lolote linawezekana chini ya jua, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele kakangu. Pasi na shaka na yote kakangu.
Tunaanza lini safari ya Kigoma?
Mwenyezi Mungu akijalia, kesho nitaanza safari ya kuelekea Kigoma, pasi na shaka na yote kakangu.
Na huko tutegemee mipasi kama iliyopigwa leo.
Leo pasi kwa milioni 500 kakangu, nafanya masiala, unahesabu mpaka unaona kizunguzungu. Wengi wamepona ugonjwa wa macho, mipasi hiyo kakangu. Mtu akifikicha anapona. Hatari kakangu. Timu imecheza vizuri, timu unaona kabisa kitu gani kinachofanyika mbele ya safari. Japo watani walikuja na dua lao baya, wametoka leo wamezodoka kakangu.
Yule Zimbwe Junior yule wakati kabla ya AFCON wengi walimuita mzee, lakini baada ya AFCON kuna ukimya. Sasa hivi
Ili mimi siliongelee sana, lakini mpira, mchezo wa mpira unachezwa hadharani, kila mtu unaona. Ukimwangalia Shabalala huyu wa sasa hivi, unaona kabisa target yake sio tena kubakia Simba. Nahisi kabisa Liverpool watamtaka au Manchester City.
Kabisa.
Yuko serious sana, masiala hata kidogo kakaangu. Pamoja pamoja.